Hivyo hujui kwamba bado tunaamini kuhusiana na maisha na uwekezaji. Ndivyo nakaribisha kutazama NAMARECHE TV, sehemu pekee ambapo tunajifunza kuna masuala ya vikoba, uwekezaji na maisha yote ya kifedha. Mimi naitwa Biva Phrase Kiuma ndio kodi ushindi ambao na nayo mchoro unatoa lamani, wale wanasema akanana kaile kona. Big shout kwa wananchi wote ambao wametazama NAMARECHE, lakini heshima kwa nguvu kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia alama nyekundu na kuwa mmoja wa familia kupata video na picha mjongeo. Heshima pia kwa NAMARECHE nyuma ya kamera Keke Miujiza ambao wanasababisha video mjongeo. Baki na sisi mitaani, ndio sisi ambao tunafanya kazi ambazo zinahusiana na sisi, tubaki mtaani. Waswahili wana maneno yao, wanasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Ndivyo nakaribisha kutazama NAMARECHE TV kupitia kituo chako bora cha matangazo. Lakini nikwambie pia video mjongeo moja kwa moja kutoka kwa Keke ya Miujiza na mzee wa vikoba. Niko mtaani na mada ambazo nazungumza, sijui kuhusiana na nini. Tuko na bibi hapa. Dada, habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Mtuke,
Fatuma Mtuke. Huu mtaa wenu unaitwaje?
njia panda Nzasa.
Njia panda sasa. Kwa ndugu zetu ambao wanatazama NAMARECHE TV walioko mkoani au Dar es Salaam, hebu wape location ya moja kwa moja, wanapita hapa wanapita mpaka watu njia panda Nzasa.
Kwa anayetokea Buza atakuja mpaka kwa Mama Kibonge, atapanda bajaji zinazoelekea kwa Mbiku, atashuka godauni. Kabla njia panda ya Nzasa kuna kituo nyuma kinaitwa godauni. Ukishuka tu, ukipiga jicho mkono wako wa kulia utaona Feti Saluni. Tunakukaribisha sana. Tunauza madira, tunafanya makeup, tunasuka nywele aina zote, tunauza viatu, tunapokea oda za vijola. Mtu yoyote atakayekuwa na shughuli yake tunapokea oda.
Sawa. Feti, unaonekana ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa ambao hapa mjini mnajitafuta sana. Hebu tuambie, mtaji huu wa kufanya biashara hii uliupataje? Lakini pia idea, wazo na watu gani ambao walikushika mkono mpaka kufikia kupata ofisi kama hii?
Nashukuru Mungu. Mwanzo nilikuwa na ofisi ilikuwa maeneo ya Ikwete. Niliteteleka kidogo nikafunga ofisi. Nikakaa kama mwaka hivi nyumbani nikapumzika. Baadaye majirani wakaniambia kuna kikundi cha ASA. Nikaenda nikachukua mkopo, nikafungua ofisi yangu. Nilivyofungua, kwa bahati nzuri akatokea rafiki yangu akaniambia, bwana, kuna sehemu kuna vikoba. Nikaenda nikajiunga na vikoba. Nikawa nagonga hisa, nagonga hisa, nagonga hisa. Ilivyofikia zamu ya kuchukua mkopo nikachukua, nikaongeza mtaji wangu.
Sawa. Feti, unapozungumzia neno vikoba, kuna ndugu zetu ambao pia hawafahamu vikoba ni nini. Hebu kwa lugha rahisi, hebu atafsiri nini maana ya vikoba?
Yaani vikoba ni tunajiwekeza kwa zile pesa zetu ndogo ndogo za biashara tunazozipata, faida tunajiwekeza. Na ukiwa na shida pia unakopeshwa.
Aha, kwa hiyo kwamba vikoba ikitokea pia tatizo huwa mnakopeshana nyewe kwa nyewe. Lakini hebu waambie kwamba vikoba umeonekana ni uwekezaji wa kina mama. Binafsi unakubaliana na hiyo hoja au pengine labda ni uelewa mdogo wa watu ambao wako nao mtaani?
Hapana. Yaani vikoba ni uwekezaji wa kina mama, ila sisi kwenye kundi letu tupo mchanganyiko. Kuna wanaume na wanawake na tunaenda sawa tu na mwalimu wetu hana baya.
Uwekezaji wa kwenye vikoba unaweza kuanzia shilingi ngapi? Kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wako mtaani wanatamani kuingia kwenye vikoba. Hebu wape njia rahisi ya wao wenyewe kuweza kuingia kwenye vikoba, lakini pia gharama za vikoba, namna pia wanaweza kupata elimu ya vikoba.
Vikoba havina gharama. Ukiwa na 2000, ukiwa na 5000 unaingia kwenye vikoba kwa sababu hisa moja ni shilingi 2000. Vile vitu vya lazima ni shilingi 3000. Kwa hiyo ukiwa na 5000 pia unaweza kuweka kila wiki.
Dada Feti, tunaona ofisi yako kubwa, kumbe imebebwa na nguvu kubwa ya vikoba. Asilimia kubwa ofisi yako umeifungua kwa kupitia vikoba. Sawa, waambie ndugu zetu kwamba namna ambavyo vikoba vinafanya kazi, lakini pia washauri watazamaji wote wa NAMARECHE TV waweze kujiunga kwenye vikoba.
Yaani vikoba ni vizuri, vizuri sana kwa sababu mimi nilipitia vikoba vingi nikadhulumiwa sana, lakini toka nimeingia kwenye kikoba hiki namshukuru Mungu.
Dafeti anamshukuru Mungu kwamba vikoba vimeinua thamani ya maisha yake, na mimi nakukaribisha pia jiunge kwenye vikoba. Vikoba ndio mchongo. Waswahili wanasema kwamba mchuma janga hula na wakwao. Dondoka kwenye vikoba, tunabaki mtaani. KK ya Miujiza NAMARECHE TV, kituo bora cha matangazo ndani na hata nje ya Tanzania. Stop hapo hapo.
For more updates, subscribe NAMARECHE TV.